Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. By the way, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, karibu tena kwenye ripoti mbalimbali za soka. Na kama ambavyo unavyojua kinachoendelea hivi sasa kwa kiasi kikubwa ni rais wa kikosi cha Young Africans na si mwingine bali ni Engineer Hersi Said. Huyu bwana amekuwa maarufu si kwa maana akafanya kitu kibaya, bali ni kwa sababu ameipandisha hadhi klabu ya Young Africans, huku naye hadhi yake mwenyewe ikiendelea kuwa kubwa zaidi. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu rasmi amekuwa appointed na CAF wenyewe, I mean na FIFA, akawe miongoni mwa watu muhimu. Kupitia ukurasa wa Young Africans wamesema, hongera rais wa klabu yetu na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi kuteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano yote ya vilabu vya wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4, kwa maana kutoka mwaka 2025 hadi mwaka 2029. Rais wa klabu yetu amekuwa mtu wa kwanza kutoka barani Afrika Mashariki, amini kutoka Afrika Mashariki na Kati kuingia kwenye kamati ya mpira miguu ulimwenguni. Watu wengi wamekuja kumpongeza hapo wakimwambia kila la heri, lakini pia wameposti barua kutoka FIFA ambayo inasema, I'm very pleased and honored to inform you that as a result of decision taken by FIFA Council October 2nd, 2025, you have been appointed to serve on Men's Club Competition Committee for the 2025 to 2029 team in following capacity. Member this appointed subject to the relevant provision of the FIFA statute and FIFA governance regulation. As a next step, you will receive an email with a request for your complete or validate your personal information to enable the FIFA administration to adequately support you in your new role. Please note that FIFA Executive Officer remains at your disposal should you require any clarification or assistance. In such a case, do not hesitate to contact Hassan Khan, Senior Manager, Congress and Committee, and Riri Vinogradova, Head of Congress and Committee. So hivi ndivyo ambavyo barua ya kumpa kazi Engineer Hersi jinsi ambavyo imekuwa kubwa sana. Na kitu ambacho inabidi tukijue ni kwamba kuteuliwa huku hakumaanishi kwamba ataachana na kikosi ya Young Africans, ya ataendelea na majukumu yake kama rais wa kikosi ya Young Africans kama ilivyo kawaida. Lakini pia wakati vikao vya hiyo kamati ya mashindano ya vilabu duniani kwa upande wa wanaume vikiwa vinakaliwa, manake yeye inabidi akashiriki.